Na mpendwa mtazamaji wa Fizi Empire TV Online, karibuni tena kufata kipindi chetu. Nakwambia leo tunapatikana jijini Baraka ambapo vijana wenye wanajiunga kwenye shirika wanaita KTK kumekucha tujenge kwetu, wananyoosha barabara tofauti za hapa jijini Baraka ili nao waweze kuleta maendeleo kati ya jiji hili. Wamekwisha kufanya kazi mnamo mamitaa tofauti, walianzia kwenye makata tofauti na kwa sasa wanapatikana hapa kwenye kata la Malala ambapo kumepita ni takriban mwaka moja ambapo barabara imekuwa imeharibika. Wewe peke mpendwa mtazamaji unaangalia namna gani barabara hii hakupiti tena hata pikipiki, hakupiti tena hata gari, lakini wababa, wa mama, wa dada, vijana wamesema hapana, ailombe tunabakia nyuma, inalomba tusichunge msaada kutoka Ulaya, tusichunge msaada kutoka jijini Kinshasa, lakini inalomba sisi wenyewe tujitegemee kidogo kwa kidogo, kila mtu na mchango wake. Wanasema ni sherti tunyoroshe barabara zetu. Ndio kwa maana utaangalia nyuma yangu kuna wababa, kuna wamama, kuna vijana, kuna wazee pia nao wanakuya kujiunga kwenye KTK kumekucha tujenge kwetu, ili wanyooshe barabara zetu za hapa kwetu jijini Baraka. Asante sana. Mtazamaji, gisi nilipokujuza kama hapa tunapatikana kwenye kazi za KTK kumekucha tujenge kwetu, na hapa nina mmoja wanamemba wa KTK na nitaweza kumuuliza nikiwaza swali moja ama mbili. Jambo kijana,
Jambo sana ndugu mtangazaji.
unaweza tuambia ni nini ilikusukuma we ujiunge na Kumekucha Tujenge Kwetu?
Bon, kilichonituma nijiunge na KTK ni kuona ni kundi vraiment ya vijana ambao walijituma, hawalipwi, hawafanye kitu, hakuna kitu wanapata vile mshahara, lakini wao peke walijidonea, wakaona kama nchi yetu wala village yetu, bon vile yetu plutôt ya Baraka iko na buchafu, bakasema no, haiwezi endelea tu vile, bakajidonner kwa volontariat.
Ndio.
Nikaona vraiment ni effet mzuri walifanya, nikaona mimi siwezi bakia nyuma, ifo nijiunge na wale wa ndugu, tuendeleze mwingine yetu kwenda mbele.
Na ni hapa ndio mnaendelesha tu hizi kazi ama kuna nafasi tofauti tayari umeweza kutengeneza?
Tushafanya maavenues za mingi, hii naweza sema ni inaweza kuwa hata zaidi ya 10 wala 12, 20 na zaidi na maavenues zetu za Baraka. Haiko ya kwanza hii njo.
Asante sana wewe peke umeenda kusikiliza mpendwa wa mtazamaji, kama imekuwa sasa takriban aveni nikiwaza 10 ama 12 zenye tayari vijana wa KTK wakijiunga na wazee, wakijiunga na wengine wanaokuwa na moyo mwema, wamekwisha kufungua hapa kwetu jijini Baraka. Asante sana.
Kuna leo na kesho, sitaki kuamini kwamba
Mpendwa mtazamaji, gisi nilikwambia tunaendelea kuhoji watu tofauti kulingana na kazi za KTK. Tumeweza kuongea na wakubwa, tumeweza kuongea na vijana, tumeweza kuongea hata na wasichana wote kulingana na kazi za KTK. Lakini hapa nimekuta tena mtu mkubwa katika jiji letu hili la Baraka, naye namuona kabisa yo huyu wewe peke unamuona anafanya kazi, na bila kuchelewa nitamsogelea mzee. Unaweza tusamee kidogo ili tukuongeleshe mzee? Jambo.
Jambo jambo bwana journalist.
Sasa tunakuona na weye una beshe yako uko kwenye kazi za KTK. Nini ndiye ilikutuma kusema na upatikane na hawa vijana na saa kama na hizi?
Ndio tunakuwa na moyo wa shukurani, moyo wa shukurani kwa kundi la KTK kwa kukumbuka hii avenue yetu. Hii avenue yetu ilikuwa imekwisha kuharibika kabisa ya kutosha, hakuna gari kupita, hakuna moto kupita, hakuna kinga kupita. Loro imesumbua akili zetu ya kutosha, tukijiuliza namna gani tutatengeneza barabara. Wakati tukiwa katika hiyo maswali mengi, wandugu wanajitokeza sema tunakuwa tayari kwa kuwashindikiza katika kazi za kutengeneza barabara. Alafu hili imetuletea furaha, tunasema kabisa tutajitoa kwa nguvu na kwa uweza wote pale tutaweza, tusaidiane na Na hili kundi kwa ajili ya kuboresha hii avenue yetu ambayo tayari ilikuwa imekwisha kuharibika kabisa ya kutosha. Hakuna gari kupita, hakuna moto kupita, kinga hakuna kupita. Alors ilikuwa ni magumu kabisa. Na kwangu mimi binafsi kweli ninakuwa na moyo wa shukurani sana kwa kundi la KTK.
Unaweza kutuambia jina lako?
Ndio, mimi ni Dr. Ibocho Nyamangiko Joseph.
Asante sana. Umona ni Dr. Ibochwa Nyamangiku, pia naye amesema gisi hawa vijana wamekumbuka kutembelea pia na mimi aveni yangu, kwa sababu barabara kweli imekuwa imeharibika. Ndio maana mzee anasema kwa nini watakuwa mwaveni yangu mimi nibakie nyumbani kwangu? Ni sherti na mimi nijiunge na vijana hao wa KTK ili tuendelee kutengeneza barabara zetu. Mzee huyu anasema hatachoka, wakati watenda fasi nyingine naye atawashindikiza gisi wamemshindikiza kwenye aveni yake. Mpendwa mtazamaji wa TV Empire Online, antuka tunakwambia tunaendelea na kuoji watu tofauti ili tupate maoni yao kwa mrazi kulingana na kazi hizi za Kumekucha Tujenge Kwetu. Mpendwa mtazamaji, gisi nilikuambia kama kwenye shirika KTK kuna vijana, kuna watu wazima wenye wanakuwa na busara, wenye wamejiunga na shirika KTK ili waweze kuleta maendeleo, kufungula mabarabara tofauti hapa kwetu jijini Baraka. Na hapa nina mtu makamu na mtu mwenye anakuwa na jina kubwa kati ya jiji hili, naye amejiunga na KTK. Ila tutaenda kufahamu mzee Aloise Nondo Fataki, ni nini ndiyo ilikusukuma na wewe leo tunaona mara mingi unajiunga na wao wa vijana?
Asante sana bwana journaliste. Kama vile ulisema kwa majina anaitwa Fataki Nondo Aloise. Mimi nakuwa mtu mwenye naishi hapa kwenye jiji la Baraka, natumika kwenye kuwa entreprise ya Leta OGFREM na niko coordonnateur wa CNPD territoire ya Fizi na vile ya Baraka. Na wakati wa vijana na wazee waliwaza kama jiji letu halitapata maendeleo bila sisi wenyewe kuhusika na maendeleo, kwa sababu watu wengi wanasema maendeleo ni kujitegemea, hapana kutegemea mtu mwingine. Na ikaonekana kwamba tuanze kwanza kwa kutengeneza maaveni zetu, barabara za vile yetu ya Baraka, na tukaanza cible zile zenye ziko plus touchées. Tulikamata mabarabara zile ziko na mashida kubwa kubwa. Nikiwazi hii haikose kuwa barabara ya 6 ama ya 7 kwa barabara zetu tulianza na watu wameona, na tuliona kumbi tunaweza, na ndio sasa tunaanza kufanya. Tukifika kwa avenue tunatumika na tunaacha komite ya KTK pale yenye itakuwa nafanya suivi ya ile mifereji ili tena tusiparudilie, na ndio hivi tunaendelea. Miradi mingi tutakuwa nayo ni ya maendeleo tu na yenye hatutategemea mtu. Ule mtu anapenda kujiunga na sisi, kama iko na msaada anaitia kwenye kwa KTK, lakini hatutategemea sema mtu fulani ndio atatusaidia. Kila mtu tunampaka sasa tunaalika watu, mtu wote mwenye anaona kama hii ni kazi ya maendeleo naweza kuendelesha jiji letu, tuendeleshe pamoja. Tulishatia KTK Katanga na ingine mafasi makomine zingine, na tunaitiwa sasa kwa vijiji mbalimbali sasa vile Kazimia, Fizi, Mkolwe, Lusenda tuko tunaitwa, na ni kwa tutaendelesha hili. Hii ni mawazo yenye ilitoka kwa umoja wetu na akatuhusisha na sisi wengine, tukaona kama ni ya kukomala, na tunaona leo watu wanatufuata. Kati yetu tunakuwa na watu wakubwa na tunakuwa na vijana wenye kuwa na moyo.
Wanasema hii jasho yetu pale ya kuipitisha kwenda na cheza cheza ovyo ovyo, tuipitishe kwa kuendesha maendeleo ya jiji letu la Baraka. Na ndio tuko mkazi na tunaendelea, tuko décidé, tutaendelea, tutakufa mwa hii kazi. Mikono yetu itatumika na kama watatusaidia, watatusaidia na wao watatusaidia, tutumike pamoja.
Naam, ningelipenda nifahamu kwa sababu naona kazi kweli zinasonga mbele, hakuna hata watu wenye wanawasaidia kwa sasa hata kifedha ili kazi zenu ziendelee mbele, kwa sababu nasema mnakuwa na vision kubwa ya kusema mtafika hata Katanga, mtafika Kalunja. Kwa sasa kuna watu wanawasapoti?
Kwa sasa kusema kama tulishakuwa na support ya mtu fulani, hapana. Mais tunakuwa na watu walijiunga na wakatusaidia vyombo. Sasa hivi mabeshe tunakuwa nayo hapa, tunakuwa na manani sasa vile tunaweza sema ex Ministre Rodin alitusaidia mabyombo wakati moya, tunaweza sema mzee Nyamangioku alitusaidia mabyombo vingine na wengine wenye sina sitataya hapa, wengine walijiunga na wanasema haiko mzuri mtu tai meshina mapena na shile maendeleo, kuko watu wanatunga surtout vyombo vya kazi. Kwa sababu sisi tunatumika, tunatoka tunakula kwetu, tunatumika na sasa tunachoka, tunaenda kuoga maji, tunarudia tena kesho asubuhi tunakuya kwanza. Tunatumika kila siku ya sita magharibi na siku ya Mungu tunaanza asubuhi mbele ya kwenda kwa makanisa. Siku ya Mungu tunaanza mapema 5h 6h tunakuwa hapa. Na niko wazi kazi tutaendelea, na tunaita mwingine mwanaweza penda kutusaidia ajumuike nasi kwa nguvu na kwa vyombo na kwa mali, parce kwa hivi tuko sasa association wa transporteur wanakuwa wanatusaidia mabeni. Sisi tunachanga franga, tunauza carburant juu ya kumwanga mchanga. Sasa hivi hapa unaona tutamwanga mtu akona besoin ya quelques ben, tutachanga franga kidogo kidogo, wana memba wakati tunauza ile, wale wanatusaidia beni kwa bure.
Ndio. Ndio.
Tunasomba tunakia yaza pale fasi kuna kwa matatizo mbalimbali. Nikiwazi niyo bwana journalist.
Asante sana, tunashukuru. Umesikia namna gani mzee Aloise ametoka kusema kwamba wanakuwa na jukumu kila siku, hawatachoka mpaka pale watahakikisha kama kweli barabara za jiji la Baraka zimefunguka, moto gari zitapita maveni zote, wanasema hawatachoka. Kumekucha tujenge kwetu, mpendwa mtizamaji, na kwambia ni mambo yenye inahusu wakaazi wote wa hapa jiji ya Baraka. Asante sana.
Asante mwana.
Niko na jirenseigner juu ya kama ilikuwa na
Fizi Empire TV Online, kisi nilikwambia leo tulitembelea shirika la KTK wenye wanaendelea kufanya maendeleo hapa kwetu jijini Baraka, na gisi nimekuambia hapo awali kwenye shirika KTK kuna kuwa wazee, kuna kuwa vijana, kuna kuwa na pia watu wenye wamekuwa makamu, na hapa tuna mmoja wa wakubwa wa KTK, huyu ni engineer, huyu ndiye anasema tutafanya hiki hapa, tutengeneze hivi hapa, tutafanya hiki na hikyo. Lakini mzee, jambo, unaweza kujitambulisha watu wa kufahamu?
Jambo. Sawa, mimi kwa jina naitwa le grand maître ingénieur de plat Manjonjo, le grand maître Bichebechebe.
Le grand maître ingénieur de plan, le grand maître Bichebechebe, namna gani unaweza tuambia mulianza hii shirika la KTK, mumeweza kufungua barabara za wapi? Tatizo ni gani mnaweza mnakabiliana na kazi hizi tangu mwanzo?
Sawa. Antuka nafurahi kwanza kwa kusikia, kwa kuona unapatia na habari ya kutukuuliza.
Ndio.
Antuka tunafurahi sana mwi kazi yetu juu si atupokee, ndio maana batu wanapunguka, lakini si tunazidi kujikaza.
Asante pia.
Hii inakuwa barabara ya ine kwa kutumika hii kazi, na mimi njo maître mwe chungu mtoto akiala anayalishiwa na mama yake.
Na mama yake.
Mimi njo mama yake wakateka. Antuka kazi hii iko nazidi kuendelea, hatutachoka.
Hamtachoka.
Na wale wote wafanyakazi wangefanya wapatie na ile vidi kwa kutuonyesha nani na vyombo na vitu ambavyo vinaweza tuendelesha na kazi, vitu kwa kidogo kidogo vya mingi batusaidie, si atulipwe, tunatumika kwa msaada ya volontaria ndio tunatumika.
Sasa kwa sasa unaweza kuwa na wito gani kulingana na mambo yote nasema kama changamoto mnakumbana nazo?
Ni ya mingi tu yenyewe tunachunania naye
Kama vile unaweza hata saa ya tatu ine changamoto mnazo kwa sasa.
hivi. Kwanza hivi tunaendelea kwa na kazi yenyewe ya kutengeneza barabara, tunaendelea bya mingi biko mingi, tuko na bya mingi tu mpaka pale.
Kama vile mtu angelikuwa na lengo kuwasaidia hata kitu kimoya, unaweza sema changamoto gani mnazo, hata mbili ama tatu?
Sawa, banaweza kufanya msaada, watuletee ingine majembe, mabeshi, masululu, mashete na ile ya kokota buchafu.
Mapyoshi.
Hapana, pia si ile mashakala. Ndio pasa watuletee kwanza ile ndio inalisha kazi. Na kutuzidia na mamasaki juu ya kufanya iko mashimo, tunalisha mule masaki iko necessaire sana, batusaidie babatu yao bakufanya ile msaada.
Unaweza kutukumbusha tena jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Le Grand Maître Ingénieur de Plat Manjunju Bichebechebe.
Asante, umetoka kusikia le grand maître de plan Engineer Bichebechebe. Huyu ni mmoja wanamemba wakubwa wa shirika KTK Kumekucha Tujenge Kwetu. Mpendo wa mtazamaji, nakwambia tunaendelea kuhoji watu fulani fulani, watu tofauti, ili tufahamu vizuri pia namna gani shirika la KTK linatemea, namna gani linafanya kazi zake hapa kwetu ili maendeleo ya kudumu. Barabara nyinyi wote mmeona, na nikiwaza mnamo siku chache tutarudia hapa ili tuoneshe namna gani barabara hii imeweza kufunguliwa. Asante sana. Gisi nilikuambia leo tulitembelea shirika la KTK Kumekucha Tujenge Kwetu. Vijana, wazee, wa mama, wa baba wote wanajiunga kwenye shirika hii ili walete maendeleo jijini Baraka. Na hapa tuna mkongo, tuna coordinator wa KTK Kumekucha Tujenge Kwetu. Yeye mwenyewe, mpendwa mtazamaji, ataenda kujitambulisha. Jambo kijana.
Jambo sana ndugu mtangazaji wa Fizi Empire TV.
Unaweza kutuambia jina yako, unafanya kazi gani na namna gani ulifika kuanzisha hii shirika KTK?
Jina langu naitwa Orfe Yamone Akamengele, mwenyekiti wa Kumekucha Tujenge Kwetu. Katika kundi hili ni mawazo ambayo yalitujia maono kama vile maono, na yale maono ilibidi tuyalete mbele ya raia ama wakaaji wa mji wa Baraka na wa tarafa la Fizi. Na wakati tulipoleta mawazo ama maono yale kwenye mbele ya wakaaji, vijana wa baba na wa mama, wa dada, basi wakayachukulia kama vile mawazo yao, na wakasema ya kwamba haya maono hatuyapashi kuyalalisha ama tuyatupilie, inabidi tuifanyie kazi ili tuone kama kupitia haya tunaweza kubadilisha mji wetu wa Baraka ambao ni mji ulio mchanga sana, hauna mambo mengi ambayo yanaweza kubadilisha.
Ndio.
Basi kupitia ile tukasema kwamba tufanye, tuanze. Wakati tutakapoanza basi tuangalie tutaweza kwa kiwango gani, na pale ambapo tutakuwa na itilafu tuone jinsi ya kutoa ile itilafu na tuendeleshe na kazi zetu za kuleta maendeleo kupitia ukarabataji wa barabara na kuboresha maaveni na mambo mengine.
Absa coordinator, unaweza tuambia mulianza wakati gani, mmekwisha kufungula barabara gani na mnafikia kwenye barabara gani?
Ndiyo tumeanza. KTK imezinduliwa mwezi wa kwanza tariki 17 ya mwaka 2021, yaani le 17 janvier 2021 njo KTK ilianza hapa mjini Baraka. Na kwa sasa kweli tunaendelesha kazi, tunachapa kazi vilivyo kawaida, hatutegemei eti no tuna itilafu gani ama masumbufu gani, tunafanya kazi. Na kwa ile kazi ambayo tumeshaitimiza, ndugu mtangazaji, tumewahi kufungua barabara hii ya base ya MSF, tumeshafungua barabara ya Centre Bahai, tumeshafungua barabara ya Kibonjo ya pili kule ngambo ya Pont Madame, tumeshafungua barabara ya Katanga kutoka barabarani ku route numero 5 kushuka ndani ya soko ya Katanga. Ni sisi tulichangia pia kwa kuleta miti ile mikubwa mikubwa kwa dige ya kushuka hapana kushuka etete kule chini kwenye watu wanalimia zaidi sana
Mao? Kitete.
Kitete kule tulichangia na sisi kwa kupeleka miti ya mikubwa mikubwa ili eneo ile ipate kukua nafuu.
Sasa coordinator, ningelipenda nifahamu namna gani shirika KTK linatumika.
KTK linatumika kwa nguvu za vijana, watu waliojitolea.
Lakini tunaona na wazee.
Vijana, nikisema vijana sisemi kwa umri.
Vijana ni mtu ambaye anayekuwa na mawazo kama vile ya kijana. Anaweza kuwa na miaka 80, miaka 100, lakini anapofikiria kama mtu anayekuwa na miaka 20, 30, ule ni kijana. Ndio maana nasema ni mawazo ya vijana, kwa sababu hata Biblia inahakikisha ya kwamba vijana wataona maono. Ujana sio tu mpaka yule ambaye anaye kuwa na miaka fulani, lakini akuwe tu na mawazo ya ujana. Na ni hao ndio wanaita vijana. Ndio maana unaona wababa wote wanajumuika pamoja, wamama, wa makamu na wale wenye kuwa na miaka ya chini wote wanajumuika pamoja na KTK ili tu kwa sababu wapate kuleta maendeleo ya nyumbani, wapate kuboresha barabara za nyumbani.
Lakini tunaona shirika KTK mna vyombo tofauti, tunaona kuna wakati tunasikia hata kama mnapata angalau ya kula, namna gani mnapata hiyo mchango? Kuna watu wanawasapoti, ni mchango yenu binafsi ama kuna watu wenye tunaita wa politicien wenyewe wako nyuma ya KTK?
Nitasema kwanza, hakuna politician hata umoja mwenye iko nyuma ya KTK. Hakuna hata umoja. Lakini tunakuwa na wale ambao wanaona kazi ambazo sisi tunazifanya zinakuwa bora, na ni hao watu ambao wanatujia na misaada. Kuna wale ambao wanatupatia vyombo hivi tunavyovitumikisha, kwa sababu tulipoanza KTK tulikuwa na matatizo sana ya vyombo, lakini watu waliona kazi tunayoitumika wakaona ni bora watujie na misaada. Ndio hapo watu wakatujia na misaada ya vyombo, beshe, jembe, pioshe na mengineyo. Na kuna wale ambao wanapoona tunatumika na njaa wanatusikilia huruma, wanatujia na msaada wa 2000, 5000, tunapata unga na dagaa tunakula ndani ya kazi. Vile vile tulipotumika sana, wakuu viongozi wa mji wa Baraka wakaona hawawezi kukaa kimya nao, wakatutoea msaada fulani kwa wakati mmoja ambao ulitusaidia kupata 25 ya bunga, 25 ya maragi, 25 ya mchele, tukagawanya kwa maselile zetu, na ile ilitusaidia kwa muda fulani ambapo tulipata chakula ndani ya kazi. Basi haitoshi tu, kuna watu wengine ambao wanatuaidia, ijapokuwa wanakuwa wafanya siasa na wengine. Sisi kama vile KTK hatuangalii stati ya mtu eti ni mfanya siasa wala ni nani. Akiwa tu na maono ama na mawazo ya maendeleo, tunamkaribisha, tunampokea, kwa sababu hatutaweza sisi wenyewe mpaka tushikamane. Huyu Mkristo akuje, Muislamu akuje, sijui mfanya siasa akuje, asiyekuwa mfanya siasa akuje, ili tujumuike pamoja kwa maendeleo ya kwetu.
Coordinator, tunakaribia kumaliza. Tunaweza jua kwa sasa shirika KTK inapatikana hapa kwenye manispaa ya Baraka Center ama mmefungula kwenye manispaa Kalunja na Katanga?
Ndiyo, tumeshawahi kufungua eneo mbalimbali hii kikundi cha KTK. Katanga tumefungua, Mwatembo tumefungua, Mwamsombo tumefungua, tumefungua pia hapa Malala ya kwanza ambapo tunatumika sasa kwa sasa ili kuonyesha kazi za uzinduzi, kufungua hii barabara ambayo ni muda mrefu gari hazipiti ndani ya hii barabara. Lakini kwa kazi hizi tunazoziendeleza kuzifanya, basi barabara hii itaenda kuonekana inafunguliwa. Na tuna mawazo ya kuenda kufungua maselule eneo mbalimbali. Tumeshafungua katika komine manispaa ya Katanga, manispaa ya Baraka Centre, na tutaenda Kalunja kwa sababu tuna mawasiliano na raia wa kule ambao wanaopenda tuende kufungua KTK ili maeneo lile nalo pia lipate kuboreka.
Basi kumekucha tujenge kwetu. Coordinator wa KTK Bwana Orfe, una wito gani ama una ujumbe gani ya kupatia wale vijana wale wa baba wenye kwa sasa wangali wanabaki nyumbani wakizani kama shirika KTK sio shirika ya kila mtu yoyote?
Nitawaambia ya kwamba watoe yale mawazo ya kufikiri eti kila kitu ambacho kinachokuja kinakuwa na malengo ya kisiasa. Kuna wakati ambapo raia wenyewe nao wanapasha kusema tuamuke ili tupate kutengeneza kwetu. Nitatoa mfano na nitawaambia wasogelee katika Shine kama ilitengemana, Shine kama inaitiwa leo Shine vile ya mkubwa sana ama kapitali za mkubwa nchi iliyoendelea kimaendeleo, ni kwa sababu wakaaji wa raia walijitoa kwa maendeleo, hawakuwa wanalipwa na mtu, kwa sababu walikuwa na maono na kusema kwamba inabidi kwao paonekane kuwa bora, ilibidi wajitolee vile. Na ndio maana na mimi ninawaalika wakaaji wote wa mji wa Baraka, wakaaji wote wa mji wa Fizi, Waungane na KTK Kumekucha Tujenge Kwetu, ili tutengeneze kwetu, tuboreshe mji wetu, labda huko mbele nao yo itatiliwa miongoni mwa miji iliyo bora katika nchi ya DRC na katika bara lote la Afrika.
Asante sana mpendwa mtazamaji, nimekuambia kwamba tunakuwa kwenye kipindi Fizi Empire TV Online na leo tumetembelea shirika la KTK Kumekucha Tujenge Kwetu. Wewe mpendwa mtazamaji, umeona namna gani vijana hawa wamejiunga, wa mama wa baba, ili watengeneze barabara zetu za jini Baraka. Wanakuwa na wito wa kusema wewe ungali na baki nyumbani, kuja ujiunge ili tuendeleshe kazi za kutengeneza barabara zetu za jiji la Baraka, ili nazo zikuwe kesho wala kesho yake waseme kwamba Baraka imekuwa jiji yenye kuwa inatakata. Mpendwa mtazamaji, basi kilichokuwa na mwanzo kinafika mwisho. Tunakuambia shukrani kwa wewe mwenye utatufuata kupitia Fizi Empire TV Online. Tukutanane tena kwenye kipindi chetu kingine. Bye bye na asante.
Asante.